Na huku zikisalia siku 31 kabla ya uchaguzi mkuu, kaunti ya Mombasa imeweka juhudi za kuhamasisha wenyeji kuhusu umuhimu wa amani wakati na hata baada ya uchaguzi, kama anavyoarifu Francis Mtalaki.
Na zikiwa zimesalia siku 31 kabla ya uchaguzi mkuu kuweza kuandaliwa Agosti 9 katika maeneo ya Kibarani ambapo ndio lango kuu la ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na jiji la Mombasa. Kuna kivutio ambacho kinaoana na masuala ya utalii. Upande wangu wa kulia kuna gari ambalo limeweza kupigwa picha ya naibu wa rais William Ruto ambaye ni kiongozi wa Kenya Kwanza, lakini katika upande wa pili pia katika mkono wa kushoto ni kinara wa chama cha ODM pamoja na mgombea wa urais wa chini ya Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Tunazungumzia kuhusu na masuala na kuhusiana na amani, manake kaunti ya Mombasa kuna makabila yote yako katika kaunti hii, na ndiposa wale ambao wanaendesha shughuli za kuweza kuwapatia wakazi wa kaunti Mombasa zaidi ya 40,000 kila siku wanaofika hapa kuja kupata chakula, wameona ni vyema kuweza kuendeleza sura ya amani. Tuweze kujumuika na mmoja wao hapa, tueleze labda muhimu wa kuweza kufanya swala hili, labda tueleze ni kwa nini mkaamua katika eneo hili pia muweze kuweka sura kama hii, kwa sababu gani?
Asante sana, na ni swali zuri ambapo vile vile hapo tuko na feeding center ambayo inaitwa Kibarani Feeding Center ambayo inasimamiwa na Mombasa Cement, ambayo vile vile kuna kila kabila, kuna Muhindi, Mjaluo, Mgiriama, Mwarabu, wote wanaokuja huku kula hiyo chakula ambayo inatolewa na Mombasa Cement ni bure.
Na labda tukiwa katika mji huu wa Mombasa, watu wametangamana, lakini mnahitaji nini hususan kutoka kwa vitengo vya usalama hususan tunapoelekea katika uchaguzi siku yenyewe hasa Agosti 9?
Siku hiyo ambayo kila mtu tunaomba atoke manyumbani kwao na kupiga kura, ambao kila mtu anajua atapigia kura nani, ambayo hakuna mtu ambaye anayelazimishwa apigie kura kati ya moja wao.
Wewe kama Mkenya unapopita hapa unaona mapambo haya yanakupatia taswira gani?
Kama mimi mkazi wa hapa Mombasa, nakaa pale Migadini pale, mapambo kama ya Mombasa Cement kwa kweli yanafurahisha, tunafurahia.
Alafu ukiona kuna Raila pale, kuna Ruto pale, na ni msimu wa siasa na wanasema wanahitaji amani, labda wewe wito wako kwa Wakenya wenzako ni upi tunapoelekea katika masuala ya uchaguzi?
So sisi sote tunataka kiongozi, hatutaki kujua ni nani ambaye atakayechukua kiti cha urais, lakini sisi sote tunataka kiongozi. So kwa mfano kama ambaye hapo Mombasa Cement ameweka Raila kisha akamweka Ruto, kumaanisha haegemei upande wote. Yeah.
Na asante sana. Ni baadhi wa Kenya wakisema kwamba wanahitaji amani pamoja na wawekezaji na wafanya biashara katika masuala haya ya uchaguzi, wakisema kwamba uchaguzi utakuja, uchaguzi utapita, lakini Kenya itazidi kuendelea na ni muhimu sana kwa kila Mkenya kuendelea kudumisha amani. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na hii ni Runinga ya Citizen.